Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi alladhi a'ta hadhihi al-ummata laylatal qadr wa qala fi muhkami kitabihi al-aziz laylatul qadri khayrun min alfi shahr wa qala aidan wala tubashiruhunna wa antum aakifuna fil masajid. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alqa'il inna hadha ash-shahra qad hadarakum wa fihi laylatun khayrun min alfi shahr man hurima khayraha faqad hurima al-khayra kullahu wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ba'du. Watukufu Islam, hatuna budi kumshukuru Allahu Subhanahu wa Ta'ala ambaye katuwafikisha sisi kudiriki mwezi huu mtukufu wa Ramadhani kwa mwaka huu. Lakini si hilo tu, na kutujalia tukaifikia siku hii ya Ijumaa na tukawa muda huu tumekwisha kuswali. Bado wajibu wetu haujamalizika, bali ni kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala azikubali ibada zetu hizi tunazozifanya, zile za funga na zile za swala, na kwa zile za swala azilipie daraja 27 na zile nyingine azilipie malipo makubwa. Ndugu zanguni katika imani, kama ilivyotolewa taarifa kwamba leo nimekuja kuwatembeleeni na ni muda mdogo tu, hautofika nusu saa, kwa sababu ni muda wa kuwapeni taarifa tu. Na waombeni ile sifa yenu ifanyeni ni ya kudumu. Misikiti mingi huwa ninapita, lakini sijaonapo utulivu wa watu wanapoona pana mgeni kuliko msikiti huu. Leo ninamwambieni mujitambue, kwa hiyo msije mkajichafua. Tunafahamiana Waislamu. Mimi nimekuja kwa muda mdogo tu, niko haraka sana kuliko nyinyi, lakini hapana budi tuongezee faida, kwa sababu huenda ikawa yale mazuri yaliyosemwa na khatibu tulikuwa tupo kwa baadhi ya muda na baadhi ya muda hatukuwepo, kwa maana tulikuwa tunalala. Na hii ndiyo kawaida ya wengi, na kwa wengine ni wajibu kwamba khatibu akipanda mimbari wao walale, ni wajibu kwao. Kwa hiyo tuzidisheni subra, malipo yake inshallah Mungu atayajalia yawe ni pepo. Semeni amin. Ndugu zanguni katika imani, kumi la mwanzo la mwezi mtukufu wa Ramadhani limepita na limekwenda pamoja na amali zetu tulizozifanya. Ikiwa tumefanya kheri ni kheri na hongera, na ikiwa tumefanya kinyume cha kheri basi ni inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Shahidi mbaya amekwisha kututangulia. Kumi la pili ndilo hili tunaloenda nalo, masaa machache litamalizika, tuingie kwenye kumi la tatu, kumi la ushindi, kumi ambalo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alikuwa anazungumza na maswahaba zake na akawaambia kwamba inna hadha ash-shahra qad hadarakum, jamani, hakika huu mwezi wa Ramadhani umesha kujilieni. Wa fihi lailatun khairun min alfi shahrin, na ndani yake mna usiku mmoja kheri yake ni kubwa, inaizidi kheri ya miezi 1000. Wengine wameihesabu wakasema ni zaidi ya miaka 80, wengine wakasema 83 na miezi 4, wallahu alam. Lakini amali utakayoifanya ndani ya usiku wa Lailatul Qadri itazizidi amali zilizofanywa ndani ya miaka isiyopungua 80 ima 83, na ikawa imekosekana kwenye amali hizo amali ya Lailatul Qadri. Kwa maana sala yake itakuwa ni ya thamani zaidi, sadaka yake ni ya thamani zaidi, adhkari yake ni ya thamani zaidi, lakini hata tauba yake utakaotubia ndani ya usiku huo ni bora zaidi, ina thamani kubwa kuliko toba ambayo atakuwa mtu katubia ndani ya miezi mingine ya kawaida. Ndugu zanguni katika imani, mimi nimekuja na taarifa ya mwaliko, lakini ni vyema kuungana na khatibu kidogo ili niwapeni ile taarifa tupate kwenda na shughuli zetu za kawaida. Lakini niwaambieni ndugu zanguni katika imani, kiini cha mafanikio na kuwa wewe funga yako imekubaliwa na kwamba wewe umefanikiwa, kwamba saumu yako imekubaliwa na ina kiwango cha kwenda kukuombea mbele ya Mungu, ni kuupata usiku wa Lailatul Qadri, usiku ambao haupatikani kwa bahati nasibu. Huyo Mtume sallallahu alayhi wasallama alikuwa kwenye kumi la mwisho anazidisha juhudi ambayo hajaifanya kwa makumi mawili yaliyopita. Kwanza alikuwa anaitakifu kumi lote zima, hatoki msikitini isipokuwa kwa kuandama kwa mwezi kwenda kukoga asubuhi kumekucha na kwenda kuswali swala ya Idi. Alikuwa na juhudi tatu ambazo kwetu sisi ni mithala yuktada, ni mfano unaolazimika kufuatwa. Kwanza alikuwa shadda miizarahu, akikaza shuka kwa maana ya fumbo. Alikuwa hana haja ya mke hapa, anajitafutia akhira yake, muda unakwenda. Lakini vile vile ahya lailahu, alikuwa akikesha kwenye masiku yote 10 ya kumi la mwisho. Lakini wa aikadha ahlahu, alikuwa akiwaamsha ahli zake. Kuiga mfano huu kwetu sisi ni swali muhimu sana, hata kama iko kwenye sunna, lakini ni sunna inayokupeleka peponi. Kuna sunna itakuongezea, lakini kuna sunna itakuongezea na itakuvusha hadi peponi. Kwa maana hiyo ni mahali petu kuzitekeleza juhudi tatu hizi kwenye kumi la mwisho. Tujilazimishe kuitakifu misikitini, lakini tukeshe masaa mengi kuliko makumi yaliyopita, na kila kitu tuzidishe kuliko makumi mawili yatakayokuwa yamepita. Lakini vile vile kumi lote la mwisho tuwe na kawaida ya kuamshana, kila aliyekuwa ni wa miaka 7 kwenda mbele amke afanye ibada. Yule mwenye dharura ya haidhi na nifasi atafanya ibada nyingine anazoruhusika, ikiwemo kuleta istighfari, kuleta adhkari, kuomba dua, anayo nafasi hii. Kwa hiyo ni mahali petu kulijua hili mapema, ili tusije tukaupoteza muda huu ambapo huenda ikawa ndiyo muda wa mwisho, kwa maana ni Ramadhani ya mwisho, wala hakuna nyingine ambayo tutaifikia tukiwa tuko wazima, ima tukiwa tuko hai. Na hili halina bahati nasibu, kwa sababu hawa wote wanaondoka duniani wanaondoka kuisha kwa Ramadhani hadi kufika kwa Ramadhani nyingine. Ndivyo tunavyokufa, yani ndani ya mwaka, ndani ya mwaka tena, ndivyo tunavyoondoka duniani. Kwa hiyo ni mahali petu kuzidisha juhudi. Msiba Uliokithiri kwa Waislamu wengi duniani ni kumshuhudiza Mungu kitu uongo. Kwenye kumi la mwanzo kuwa ni wengi, kwenye kumi la pili misikiti inaanza kupata msiba, kwenye kumi la tatu kwa watafute watu kwenye mipira, kwenye TV watafute huko, lakini pia watafute kwenye vijiwe. Kula anakula sana kwa neema ya Mungu, anasema hawezi kuswali tarawehe, bali hata hiyo isha. Hapa tulipo sio mahali pa kulegeza spidi, bali pa kukaza spidi kuhakikisha kufa kupona biidhnillah unakwenda vizuri na malengo ya mwezi mtukufu wa Ramadhani na kuutafuta usiku ule ambao khatibu kausemea, nao ni usiku mtukufu wa Lailatul Qadri, usiku mtukufu uliotukuzwa na kila kitu chake ni kitukufu zaidi. Tunafahamiana ndugu zanguni. Baada ya hayo ninamalizia kwa kusema hivi. Nimekuja kuwaalikeni ndugu zangu itikaf ambayo inatarajiwa kufanyika kule Kidoti kesho kutwa kuanzia mwezi 20 hadi uandame mwezi, na ikiwezekana basi hata kuswali Idi kabisa. Malengo ni nini? Malengo tunashawishiana Waislamu tuhajir kwenye miji yetu na tuende kwenye sehemu ambayo itakuwa tumekwenda kukaa kambi. Sio kwamba hapa huwezi kuitakifu, lakini utapata ari na kasi mpya kutoka eneo hili kwenda eneo jingine kukaa kambi, ambapo utakutana na watu kutoka miji mbalimbali, nchi mbalimbali, jambo ambalo litakufanya siku ya Kiyama ukitoka ndani ya kaburi utoke ukiwa uso wako unang'ara, ukiwa uko kwenye mimbari za lulu, watu wengine wakiwemo mitume waitamanie nafasi yako. Kisa na sababu mulikusanyika pamoja kwa utaji wa Mungu mkiwa mnatoka miji mbalimbali na makabila mbalimbali, jambo ambalo litakupa uwezo wa kuisoma Qur'ani sana kiasi ambacho ukikaa kwenu Ramadhani inaisha hata juzu moja hujapata. Wako watu namna hii au tunakataa? Wako watu miongoni mwetu hata ule msafu hawajaugusa, wanauona tu huku mbele. Mwezi wa Ramadhani unaisha, mwezi wa kukithirisha usoma Qur'ani, ambapo Jibrilu alikuwa kila usiku ndani ya mwezi wa Ramadhani anakuja kumdarasisha Mtume. Wewe kazi yako ni nini? Simu yako unaifungua mara nyingi, umeifanya ndiyo kitabu chako, lakini kiovu. Qur'ani mpaka leo hujapata juzu zozote zile, inakwisha. Na hapo ulipo fikra yako iko kwenye ndazi na keki, na kwa wengine kujipamba hina na piko ndiko iliko huko, na kuvaa mambo ambayo siku zote miezi yote yapo, lakini lile lililokuwa ni tunu halijulikani. Sasa ndugu zanguni katika imani, tumekuja kualikeni kwamba kule Kidoti kutafanyika itikafu kwenye msikiti wetu mkubwa ambao nyinyi watu wa Fujoni na nyinyi mna mchango mkubwa wa hali na mali, watu ambao hamwezi kusahaulika. Na ndiyo ikawa tumepita sehemu nyingi na nyingi hatujapita, tumefanya juhudi nyingine, lakini tumeona kwamba kwa vyovyote tuje tuwaone kidogo, kama ni mwaliko wa mwisho kulingana na shughuli ilipo. Kule utapata muda mrefu wa kuleta adhkari, na pia utakumbushwa hatua kwa hatua fadhila za adhkari, ili ukichoka huku unakwenda huku, au mzito wa kusoma Qur'ani akushindai kwa tonge, unamshinda kwa kutowea. Mwenzako anasoma, we unachapa adhkari. Utapewa faida ya mambo mbalimbali. Itikafu wenyewe utafahamishwa kule kama hujaelewa. Kule utashuhudia mashindano ya Qur'ani tajwidi, huenda ikawa yatakuwa mwezi 25. Utafaidika kwa mengi, ambapo ungeli itakifu msikiti wote mwingine ingelikuwa hakuna kufaidika kiasi hicho kuliko vile ambavyo utafaidika kule insha Allah. Tunafahamiana jamani?
Itikafu hii ni wanaume na wanawake pia, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallama alikuwa akiitakifu yeye na maswahaba zake msikitini kwenye kumi lote la mwisho, lakini na maswahaba akiiga hivyo na kina mama wakiwa wako nyuma. Tena kwa siku hizo hata hakuna hifadhi. Leo mambo mazuri zaidi, kuna hifadhi, kwa sababu imani zetu sizo dhaifu sana, zina maradhi. Sasa anaweza kujiuliza mtu, hata watoto wadogo wanaruhusika? Tunasema watoto wadogo tunaoruhusu ni wa miaka 7 kwenda mbele, sio wale wa kufukuzana na hataki kusoma mpaka apigwe mkwaju. Tumefahamiana, ni yule atakayesoma akichoka analala, alafu kuna wakati ataamshwa na utapewa fadhailu za amali mbali mbali. Tumefahamiana. Kwa hiyo tunawahitaji wote. Mwaka jana hatukujua tutakuwa kama na watu wangapi, tulikuwa tuna hofu, hatujui tunaalika na kuanzisha kitu jizani, lakini tahamaki tumekusanya watu karibuni 500 na karibuni kina mama angeli tushinda. Walikuweko watu wazima, walikuweko vijana hata hawajaolewa, tumefahamiana, walikuweko wenye waume, walikuweko waliokuja na wake zao. Na kwa ile mwaka jana tulikuwa tuna ugeni hata kutoka nchi jirani Mombasa, Kenya. Sasa itakuwa ni hatari mtu akatoka mbali kaja kupata kheri, wewe wa karibu hukuja, itakuwa ni hatari kwa upande mmoja. Kwa hiyo ndugu zanguni katika imani, tumekuja kuwaalikeni hilo, hatuna haja ya kurefusha, na tunasema kwamba uje wewe kama ni wewe, hakuna pesa ya kadi kwa sababu huiwezi, au tunaweza tukataja ndogo, kumbe wewe uwezo wako ni mkubwa. Njo wewe tu, mswaki wako, sabuni yako, shuka yako. Tumefahamiana jamani? Anaweza mtu kujiuliza, basi hawa jamaa wamejipanga kweli kweli. Tumejipanga tulivyoweza na Mungu atasaidia, tuna imani hiyo, lakini hakuna pesa ya kadi. Na tukisema hakuna pesa ya kadi, sio kwamba hakuna ruhusa kutoa sadaka, hapana. Tutakuwa tumefanya dhulma kubwa kwenye mkusanyiko kumkaba mtu asilete sadaka yake. Ukileta shina la muhogo tutapokea, kwa sababu wengine ndo chakula wanachokipenda kwa futari na daku. Ukisema ndizi hii ina chana mbili, hii chana moja naipeleka Kidoti, usije ukasema itatupwa. Kuna watu ndio ashki yao. Mwaka jana tulikuwa tuna mtu mmoja, kwa sababu ya kukosa kula ugali tu alikuwa anataka arudi. Ye ushabiki wake ni nini? Ugali. Tukamwambia usirudi, wakati tumekuita ni wajibu wetu kukupa huduma. Sasa ukifika kule unajisajili kwenye buku maalumu litakalokuweko, moja kwa wanaume, moja kwa wanawake, ili tujue idadi ya watu tuliowakusanya. Ukiwa una miko ya chakula utaorodhesha, kwa sababu utaorodhesha unapotoka, namba ya simu, muda wa siku utakazo itakif na wapi unatoka. Na kama una miko utaeleza ili tujue kwenye shughuli yetu kuna mtu huyo anaitwa nani ana miko. Tukiwa hatumuoni tuweze kutoa taarifa wale wenye dharura za malaji fulani, basi wakae mahali fulani. Hutumii nyama, tumefahamiana, au hutumii pilau moja kwa moja, au wali ndo hutumii, unajieleza bila hofu. Tumefahamiana jamani? Kwa hiyo tunawalikeni tuhudhurie, mtakuwa tayari insha Allah. Isiyo matendo haisaidii. Mutakuwa tayari kuhudhuria? Basi tumshuhudize Mungu kwamba tutahudhuria watu wa Fujoni kwa kunyoosha mikono. Wale wasitakaonyoosha tutamsimamisha mmoja baada ya mmoja, tumuulize, we unataka nini? Nini unakitaka? Muombe Mungu, nyoosha mkono kwamba utahudhuria, na huku unamwomba Mungu, ya Rabbi nifanyie wepesi. Au wewe ndio jiwe uliloota hapa kwamba huwezi kuondoka? Na kama ndio jiwe uliloota, basi ulimwengu unakwenda mbele, kuna siku utaondolewa tu. Tutakuwa tayari jamani kuhudhuria? Tutakuwa mikono juu, mnaogopa?
Tutakuwa tayari kuhudhuria. Tunawashuhudiza wenzetu mlichoniambia. Sura hizi nitafurahi kuziona. Nyie njoni hata kama watu 2000 utakula riziki yako. Hata kama msikiti mtasema tutakuwa hatukamilii sote tuko Kidoti, njoni. Tumefahamiana jamani? Haya, hatukuwaona wengine, tutahudhuria. Mnaogopa? Hebu wale wanaosema tutahudhuria mikono juu, tunataka tuchague. Wanaogopa She Salmini.
Washanyanyua.
Washanyanyua eh? Waangalieni watu wa Donge, ile klipu kutoka Donge iangalieni, mtu anainua miwili. Tumefahamiana eh? Haya, sasa Mungu awafanyieni wepesi. Tunajua pepo sio kitu rahisi, kama rahisi nyote mngelinyosha mikono, lakini kwa vile pepo ni kitu kizito, kama alivyosema khatibu, hiyo tafsiri ndio hiyo kwamba kila mmoja siku 10. Kwani tujalie hukuja kule ukenda ukalazwa hospitali siku 10, si utakaa kule? Utakaa hukai? Au tujalie wewe ndio umeumwa, utakaa siku 10 hukai? Sasa kwa nini kwa hiari yako kumshuhudiza Mungu kwamba Ramadhani hii iwe ndiyo bora Ramadhani zote nilizofunga, au kumi hili la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhani liwe ndiyo bora ya makumi yote, iwe ni fidia ya muda niliyoupoteza? Jalia hivyo, sawa. Lakini pamoja na hivyo inakuwa sio rahisi kwamba ndo sote tuhudhurie, bali tukusudie, na itakuwa ni vyema msikiti wenu huu tukajua mtafanya nini. Tumefahamiana? Yako madogo madogo hajakaa sawa, yanaendelea kukaa sawa, lakini watengenezaji ndiyo nyinyi. Mungu hashuki kuja kuyatengeneza. Tumefahamiana jamani? Kwa hiyo angalau nikiondoka hapa niseme msikiti wa Fuoni, nikaseme uko mbele umetusaidia polo moja askari, au hamna uwezo wa kusaidia polo moja askari? Hatutoi bahasha, maana bahasha ndiyo hizo. Hatutumii bahasha. Huoni sanduku la bahasha kwamba ukapewa tia kwenye bahasha, wala huambiwi lete sadaka. Ikiwa unacho chukua, kama tulivyosema, uliza utaratibu, utatasadaki. Tumefahamiana eh? Ndiyo hivyo, hutopewa bahasha hapa wala kule. We mwenyewe una akili zako kwamba sadaka bora ni ile inayotolewa ndani ya Ramadhani. Sadaka ndiyo kivuli chako. Ukijitolea wewe kheri, ukimtolea baba, mama aliyefariki, mtoto, mke, mume, ni kheri, sio wageni kwa hilo nyie. Tumefahamiana jamani? Mnajua nyote kwamba kama mtu utamfutarisha, iwe ni kwa tende, iwe ni kwa maji, au kama utamshibisha hata kama kwa muhogo, basi wewe utakwenda kushibishwa mbele kwa mbele utakakokuwa ni muhitaji zaidi kuliko wakati wa sasa. Kwa hiyo jamani, tunawashukuruni sana. Mungu atujaze kila la kheri, azikubali ibada zetu hizi, atuafikishe kuupata usiku mtukufu ambao tunajiandaa kwenda kukaa kambi ili usitupite. Huenda ikawa ndo tunamalizia muda, hakuna mwingine tena. Aqulu ma tasmaun wa astaghfirullaha alazim li wa lakum, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.